Bana, kama unamiliki simu yako ya mkononi, wewe ni mmoja ya mtu ambaye hupitwi na taarifa zinazoendelea pale kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na msimu wa pili wa hii imekaaje, hatukufiche chochote kile ambacho kina trend kinaletwa hapa na tunapiga story alafu tunamaliza jambo kwenye comment. Ndio sehemu ambako wewe unakwenda kumaliza chochote kile ambacho unakuwa unakisikia hapa. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko ndugu yangu wa damu kabisa Director P. Endelea kuenjoy. Kama uko Dar es Salaam sasa hivi, wewe ni moja ya mtu ambaye ulisogea pale Oyster Bay, kituo cha polisi, wakati Dulla Makabila anawasili pale kufata ule wito wa jeshi la polisi Tanzania. Nini kiliendelea huko? Tumwachie Dulla. Lakini sasa acha nikwambie kwamba sababu ya haya yote bwana ni kwa sababu ya Haji Sunday Manara kwenda kumuoa ambaye aliwahi kuwa mke wa Dulla Makabila. Nazungumzia Zailisa ambaye sasa hivi tayari ni mke halali wa Haji Sunday Manara. Sasa kuna vingi vimetokea hapa, mapigo na nini, ikafika mbali Dulla Makabila kabidi aingie studio kutengeneza kazi ya mdundo wa Singeli, kazi ambayo mule ndani Haji Manara hakutajwa, sikusikia neno Haji Manara wala Zailisa, si ndio eh? Lakini kuna taarifa tu kwamba mzungu ambaye alokuoa sasa hivi hakikisha unamzalia, sije na ugonjwa wa pressure, usije ukapata kesi ya kuua, ni moja ya maneno ambayo yanapatikana mule. Sasa huenda taarifa hii pia ikamfanya Haji Manara kuweza kupaniki na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Sasa kuna mengi yalizungumzwa. Mimi narudi kwako wewe ambaye unaitazama hii Imekaaje msimu wa pili. Hapa kuna vitu ambavyo tunajiuliza, kuna kauli kibao zinaendelea kutajwa, ikiwemo msanii mwenzake wa Singeli Meja Kunta aliposti bwana ile kapu ya Haji Sunday Manara akasema moja ya watu ambao nawakubali na nawaheshimu, Mungu atunze hichi na hichi na nini ni nyinyi. Lakini akauliza kama swali la mtego hivi kwamba kumbe Zailisa ashawahi kudeti na shoga yake. Yani sasa hapa ukiweka kichwani kwamba Meja Kunta huenda anamsema Dulla Makabila, lakini hii ni bifu ambayo Haji Manara yeye na Dulla Makabila ndo wanaendeleza mchongo. Sasa nini aliitiwa Dulla Makabila kule kituo cha polisi? Nini aliitiwa kule Dulla Makabila kituo cha polisi Oysterbay? Hata mimi sifahamu, lakini yote kwa yote turudi hapa kwenye mada pendwa ambayo nimeileta leo kwenye hii Imekaaje. Unisikilize vizuri ili uweze kuelewa na kurudisha kumbukumbu nyuma. Miaka kadhaa iliyopita Dulla Makabila alikuwa ni mume halali wa Zailisa, Lakini 2024 sasa hivi Zailisa ni mke halali wa Haji Sunday Manara na ndoa imepita hivyo, kila kitu kinaenda sawa. Lakini kuna vitu vimeenda vingi sana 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 kupelekea hawa watu wawili Haji Manara na Dulla Makabila kutokuelewana. Sasa sababu ni Zailisa au sababu ni Haji Manara anashindwa kuvumilia mapigo ya Dulla Makabila? Mimi mwenyewe sielewi. Tuje kwenye mtaani. Wao mtaani sometimes wanapokea vitu kwa sababu vinavyoelekea. Sasa hivi mtaani pote unakopita story ni Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Why Haji Manara mpeleke au alipoti polisi issue ya Dulla Makabila kama ni wimbo hakutajwa, si ndio eh? Lakini pia Haji Manara amesema kwamba habishani na Dulla Makabila kwa sababu tayari Zailisa yuko ndani amemuoa na nini, wakati Dulla Makabila anasema hizo sio kauli za kiume. Caption moja Dulla Makabila ambayo nilipata baada ya yote anasema kwamba hamuogopi na yuko tayari kwenda popote pale, na akiona kama polisi hawajafanya haki amemshauri pia Haji Manara aende mahakamani, na akiona mahakamani miausho basi wakate kibali wapigane. Kwa hiyo huu mchongo wa Dulla Makabila bwana na Sunday Manara huenda wakafika pabaya. Hawa ni watu ambao wanasapotiana kwenye vitu ambavyo wanafanya. Siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunaona Dulla Makabila akitoa hit song basi kupitia peji ya Haji Manara Instagram pale unakuta ameposti, lakini hii kazi yake mpya ambayo amewaimbia yeye kama Watanzania walivyoipokea, Haji Manara hakuposti. Kwa hiyo huenda pia ni ujumbe ambao umemfikia. Nimeona nisogeze hizi story hapa kwenye hii Imekaaje muhula wa pili kabisa, tupige story, tuzungumze haya ambayo yanaendelea kiumeni kati ya hawa wanaume wawili, mmoja akiwa ni msanii wa muziki wa Singeli na mwingine akiwa ni mwanahabari, ashawahi kufanya kazi kama afisa habari wa klabu ya Simba na Yanga, Haji Sunday Manara. Na tunafahamu Haji sio mtu wa kukaa na kitu moyoni, yani kwa uvumilivu umekuwa mdogo. Kupitia hii Imekaaje CMB Bright TV leo nakwambia kwamba kuna mengi tutayaona kupitia hizi taarifa au haya malumbano ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Mtaani kumenoga, kila mmoja ambaye anashika simu yake sasa hivi ni kusearch Dulla Makabila amejibu nini, Haji Manara amejibu nini. Lakini why sasa baadhi ya wasanii wa Singeli wanashindwa kumuunga mkono Dulla Makabila, wanamuunga mkono Haji Manara kama walivyokuwa fans wa Instagram. Kuna wengine wana appreciate anachofanya Manara, kuna wengine wako upande wa Dulla Makabila kwamba anachofanya ni haki. Wewe ambao unaitazama CMB Bright TV sasa hivi, hebu tuambie hichi ambacho kinaendelea unajifunza kitu gani? Lakini pia huenda hata wewe ushakuwa kwenye mahusiano ukaachana na mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye akaolewa na mtu mwingine. Je, ulitengeneza bifu au ndo anaolewa bado unampenda unaamua kukunja? Hizo zote ni vitu ambavyo vipo. Mimi sina cha ziada kingine ambacho naweza nikazungumza hapa kikakaa sawa.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.